Mpendwa msikilizaji wangu wa Sibuka Television, nikusalimie tena kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni asubuhi nyingine tena ya ajabu, tena ya pekee sana ya tarehe 11 ambayo Bwana Yesu ametupa. Nikuletee neno la siku. Hebu tuombe. Ee Mungu wetu, umetupa neema hii ya ajabu sana, na umewaweka wasikilizaji wangu hawa ili kulipokea neno la siku litakalowafaa kama ambavyo limenifaa moyo wangu. Naomba unisaidie na unijalie kunena sawasawa na Roho wako Mtakatifu anavyoniongoza na kunielekeza, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ninapozungumza neno la siku, na hasa tunapoelekea kumaliza mwaka wetu huu wa 2024, ninakuletea maneno ya uhakika ambayo ukiwa makini na ukazoelea kuyaishi unaziona faida zake sana. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe juu ya moyo uliojeruhiwa au moyo ulioumizwa. Moyo uliojeruhiwa au moyo ulioumizwa. Katika Zaburi ya 109 na ule mstari wa 22 unasema, kwa maana mimi ni mnyonge na muhitaji, na moyo wangu umejeruhiwa ndani yangu. Moyo wangu umejeruhiwa ndani yangu. Mwandishi wa Zaburi hii ni Mfalme Daudi. Anakiri wazi kwamba moyo wake umejeruhiwa. Na ukisoma Mithali ile sura ya 15, Mithali ile sura ya 15 na ule mstari wa kwanza, Mithali sura ya 15 na ule mstari wa kwanza, jawabu la upole linageuza hasira, bali neno liumizalo linachochea ghadhabu. Linaumiza nini? Linaumiza moyo. Kama kuna tatizo au kuna shida kubwa sana inayotesa watu wengi sana duniani kwa sasa hivi, unaona, na tangu zamani, ni shida ya kuishi huku moyo wako ukiwa umejaa maumivu, huku moyo wako ukiwa umejeruhiwa. Ni shida kubwa. Ninazungumza na wewe asubuhi ya leo, shida kubwa ambayo hata wewe unayenisikiliza, inawezekana kabisa kuna watu wameuumiza moyo wako, wameujeruhi kwa maneno na hata kwa vitendo. Na kama yangekuwa ni majeraha ya nje yanayoonekana kwa macho haya, ungechukua hatua za haraka sana kuyashughulikia, kwa sababu unaogopa athari zake. Ukijeruhiwa kwenye kidole au ukijeruhiwa kwenye mguu, haraka sana unakimbia hospitali, wakati mwingine unakimbia uchomwe sindano ya tetanus, kwa sababu unaelewa madhara ya kujeruhiwa katika mwili. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba majeraha ya moyoni ni mabaya na hatari zaidi, japo watu wanayatunza ndani ya mioyo yao na hawayashughulikii. Na majeraha ya moyoni ndio yamepelekea kukuta mtu ndani ya moyo wake amejaa uchungu. Uchungu huu unautesa mwili, na uchungu huu, kama nitakavyoeleza katika somo langu hili, unafupisha hata siku zako za kuishi. Kwa sababu mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 12, yeye alituasa akatuambia neno kubwa sana. Waebrania ile sura ya 12, ukisoma ule mstari wa 14 na wa 15, Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi watatiwa unajisi kwa hilo. Sasa kuna watu wana shina la maumivu ndani ya mioyo yao, wana shina la uchungu, linawatesa, linawaumiza. Na ninapozungumza juu ya majeraha ya moyoni, ni majeraha ambayo mtu anatembea nayo ikiwa ni siri yake moyoni. Ni tatizo kubwa sana. Na Bwana wakati anazungumza na mimi juu ya jambo hili, nimejifunza vitu vingi sana. Unaweza ukashinda mambo mengi sana, unaweza ukawa hodari sana, na unaweza ukatubia mambo mengi sana, na unaweza hata ukamtolea Mungu vitu vyako vingi sana, na unaweza ukawahudumia watu matajiri, wanawahudumia watu wanyonge kwa fedha zao nyingi sana. Lakini swala la kuondoa uchungu moyoni, swala la kuwa huru, kuwa tupu, kama ambavyo Yesu Kristo alisema katika Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari mmoja tu wa 26, aliwaasa mwandishi wa kitabu cha Waefeso Paulo sura ile ya 4 na ule mstari wa 26 anasema, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kiwango cha kukaa na uchungu moyoni, Biblia inazungumza ni masaa 12. Baada ya hapo uchungu unaanza kuleta matatizo. Kwa hiyo anawaambia unaweza kukasirika, lakini hakikisha jua lisichwe. Jua lisichwe ukalala na uchungu kitandani, tayari wewe umeanza kutengeneza tatizo. Unajua Mfalme Daudi alikuwa na sifa nyingi sana ambazo zinavutia hata kuzisoma. Kuwa ni mfalme aliyejaa moyo wa toba, kwani mfalme aliyejaa moyo wa huruma. Alikusanya watu wanyonge karibu 400 akawa kiongozi wao. Kwani kiongozi aliwahurumia maskini na kula meza moja na walemavu wa miguu. Kwani mfalme aliyewaza mema juu ya Mungu mpaka Mungu akamsifia, kujenga nyumba nzuri bora ambayo hakuna mfano wake duniani na kadhalika na kadhalika. Lakini mfalme Daudi, suala la kuachilia watu ambao walijeruhi moyo wake kwa maneno au kwa vitendo lilimshinda. Na ndio sababu ukiona mfalme Daudi akiwa na miaka 70 alikuwa ni mzee kikongwe. Miaka 70 alikuwa ni mzee kikongwe. Yaani umri wangu nilionao ambao unamzidi sasa hivi mfalme Daudi miaka 2, yeye alishakuwa mzee kikongwe. Sikiliza kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 2. Wafalme wa Kwanza na ile sura ya 2. Kuna maneno yanayotisha sana. Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia. Unaona, ikakaribia. Labda ili nieleze hiki ninachokitaka, Nisome ile sura ya kwanza kwanza. Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo lakini asipate moto. Ni mzee tena mkongwe. Wakati huo Daudi ana miaka 70 tu. Ni ajabu sana, miaka 70 tu, lakini ni mzee tena mkongwe. Lakini sababu zilizochakaza maisha yake kubwa, Daudi alishindwa kuwaachilia maadui zake. Na ukitaka kujua kwamba Daudi alishindwa kuachilia maadui zake, unasoma ile sura ya pili ya Wafalme wa Kwanza, sura ya pili, sema: basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Sasa angalia mstari wa 5. Na zaidi ya hayo, umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Serua, yani alivyowatenda majemedari wawili wa majeshi ya Israeli, Abineri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani, akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mvi zake kushuka hela kwa amani. Anatoa usia wa ajabu. Maadui zake anawahamishia hata kwa mwanaye. Kwa hiyo ametembea na Yoabu miaka, lakini ndani ya moyo wake ana uchungu. Kwa nini amemuua Abineri? Kwa nini hakutii? Unaona, hii ndo shida, ndo shida. Ikamtesa, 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 ikamtesa. Ukisoma ule mstari wa 8, hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenjamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokwenda Mahanaimu. Lakini akashuka kunilaki kule Jordan, nami nikamwapia kwa Bwana, nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga. Basi kwa hiyo usimwachie, kwa kuwa wewe u mtu wa akili, nao utajua ikupasavyo umtendee, na mvi zake utazishusha. Unaona, ahela pamoja na damu. Kwa hiyo Daudi alitembea ndani ya moyo wake ana maadui. Unaona, ana maumivu, ana watu waliomtendea mambo katika maisha yake, lakini hataki kuwaachilia. Na hili ndilo tatizo la watu wengi sana, wengi sana. Kuna watu wamejeruhi moyo wako. Wengine walikopa tu kwa furaha, leo wamegeuka hawataki kukulipa hela yako. Na wakati mwingine wakakupelekea kupitia mambo magumu sana kimaisha, na unapowaona unasikia kichefuchefu, kichefuchefu kabisa. Leo nataka nikwambie madhara ya kuishi na moyo uliojeruhika.
Ni hatari kubwa sana. Ndio sababu ninaposoma maandiko haya namkumbuka sana mimi mtu wa Mungu Yusufu aliyejeruhiwa na ndugu zake, wakamtupa kwenye shimo, baadaye wakamuuza. Lakini moja ya jambo la furaha sana kwa Yusufu, yeye alipofanikiwa na ndugu zake walipokuja mbele zake, Yusufu aliwaambia, sio ninyi mlioniuza, wala msifadhaike. Kawakusanya ndugu zake, akawalisha, akasema nao vizuri sana. Yusufu alikuwa na moyo wa Yesu kabisa. Katika Mathayo ile sura ya 18, katika Mathayo ile sura ya 18, Yesu alifundisha jambo kubwa wakati anataka kufundisha juu ya jambo hili la kukaa na uchungu ndani ya moyo. Ukisoma ule mstari wa 23 unasema hivi: kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kuifanya, unaona, alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja anayedaiwa talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa wake, sikiliza maneno hayo, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake anayemdai dinari 100. Akamkamata akamshika koo akisema, nilipe ninachokudai. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yale yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Unaona, alitoa mfano wa dhahiri kabisa Yesu, ya kwamba kutembea na kuishi na moyo uliojeruhika sio suluhu. Na anawaambia kwa kweli ni kama hakutaka kufunua tu, lakini aliwaambia ninyi mmejeruhi moyo wangu sana kwa maisha yenu machafu ya dhambi dhambi na makosa mengi, lakini sijawaua, nimewavumilia tu. Lakini kama kuna watu wamejeruhi moyo wangu mimi Yesu mpaka nimekuja hapa duniani ni nyinyi. Lakini ndani ya moyo wangu, hata ukisoma kile kitabu cha Luka, ile sura ya 23, kitabu cha Luka ile sura ya 23, kitabu cha Luka ile sura ya 23, anasema maneno makubwa sana, mambo ya ajabu sana. Ule mstari wa 33 unasema, na walipofika mahala paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. 34 Yesu akasema, Baba, uwasamehe, Kwa kuwa hawajui watendalo. Wamemsulubisha, wamemtesa, wamemuumiza sana, hajawakosea. Ameponya wagonjwa wao, amewalisha, amefanya miujiza mingi kati yao. Malipo waliomlipa ni kumsulubisha. Lakini Yesu kwa sababu hataki kuishi na moyo uliojeruhiwa, moyo ulioumizwa, akasema Baba uwasamehe. Akauweka moyo wake kuwa huru, hana uchungu tena ndani. Yesu hakukaa msalabani na uchungu na mwanadamu awaye yote. Alikuwa na moyo huru, alikuwa na moyo mwepesi. Kwa hiyo nataka kuzungumza na wewe na moyo wako, kwa sababu najua moyo wako umejeruhiwa. Maeneo ya kujeruhi moyo ni maeneo ambayo nimejifunza katika safari hii ya kwenda mbinguni. Ni maeneo hatari sana. Na kama wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza, kama utachukua hatua, utakufa upesi kama Daudi aliyekufa tuna miaka 70. Kwa sababu uchungu ulilemea moyo wake. Ulilemea moyo wake. Napozungumza moyo, nazungumza hisia zake, nazungumza akili zake, nazungumza na utashi wake. Aliishi bila furaha, aliishi bila amani, mambo ambayo yalipelekea Daudi kuchakaa haraka sana, kuchakaa haraka sana. Alipotoa pepo, watu walimletea maneno, anatoa pepo kwa mkuu wa pepo, walikufuru. Ni maneno ya kujeruhi. Lakini Yesu hakujali, yani hakushikilia yale maneno ya watu Mafarisayo wanaomjeruhi kwayo. Alihakikisha moyo wake uko salama, moyo wake hauna chuki ndani, moyo wake hauna uadui na mtu awaye yote. Mimi ninakumbuka kuna mtu aliwahi kuazima hela kwangu, hela nyingi tu, zaidi ya milioni 25 wakati ule, na nilikuwa nimezipangia zile hela za kununua usafiri wangu. Akanililia na kwenda Dubai kuleta spare, ni mwanangu ameokoka. Nikamwazima zile hela. Alipozipokea akaingia mtini na kanisani akahama. Jambo lile liliniumiza sana. Nikamuita na baba yake. Nilipomwambia kulipa, nikaona nazungusha zungusha kama miezi 6 hivi. Dawa nilimwambia ninakusamehe na wala sitakudai tena. Alijipangusa pangusa, au nitakurudishia, ambia nimeamua kukusamehe. Na ili ujue kwamba nimeamua kukusamehe, nakupa na zawadi nyingine hii ya shilingi milioni 1 uongezee kwenye shughuli zako. Alikataa kuipokea, lakini nilimpa na mzazi wake akaipokea. Moyo wangu ulikuwa mwepesi kwa jinsi ya ajabu sana tangu tukio hilo, na nikaziona baraka za Mungu za kusamehe zilikuja juu yangu kuliko kawaida. Kwa hiyo nakueleza kitu ambacho nimekipitia. Unaweza kujeruhiwa moyo, na moyo wako kisha jeruhiwa, huwezi kufanya jambo lolote tena. Maisha yako wakati wote utakuwa unaishi kwa shida kubwa sana. Ndio sababu dawa pekee ya moyo uliojeruhika, unaona, ni kuwasamehe watu waliokujeruhi, ni kuwapenda wale ambao wanajifanya kuwa maadui zao na kuanza kuwatendea mema. Kusamehe tu. Nitangulia kuambia Yesu pale Kalvari akawasamehe wale wote waliojeruhi moyo wake. Unaona, waliojeruhi moyo wake. Nimekuambia Yusufu katika Mwanzo 45 ukisoma, alisamehe ndugu zake waliomuuza, walijeruhi sana moyo wake, lakini akawasamehe na akawapenda na akawatunza.
Utasoma wewe mwenyewe hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya 45, utaona matamshi ya mtumishi wa Mungu Yusufu, mtu ambaye hakukubali kutunza ndani ya moyo wake uchungu, maumivu, majeraha. Sasa wewe unayenisikiliza, najua umejeruhiwa na umetunza majeraha mengi ndani ya moyo wako, yanakunyima usingizi, yanakunyima furaha. Ukikutana na aliyekujeruhi unataka hata kumkwepa. Sasa hilo sio suluhisho la kiroho. Suluhisho la kiroho, msamehe, msamehe. Nakwambia msamehe, utapata wepesi sana wa moyoni. Maneno haya nimeyasema mbele zako unapoianza siku ya leo, ili upate nafuu, na unapoelekea kumaliza mwaka huu, hali uliyo nayo ya uchungu moyoni na maumivu makubwa juu ya watu waliojeruhi moyo wako, kama utaendelea nayo, yanafupisha kabisa maisha yako, na una hatari kubwa kwa kuwa umesikia maneno haya. Usipochukua hatua, uchungu utakutesa, uchungu utakufanya ushindwe kuomba, uchungu utakufanya hata kila ukisoma neno la Mungu unalia tu. Roho ya uchungu ni roho mbaya. Roho ya uchungu ni roho hatari. Dawa ya waliokuumiza, kama Yesu alivyotusamehe dhambi zetu kubwa, tulimjeruhi, tulimtesa, tulimuumiza. Yesu alienda msalabani si kwa sababu ametenda dhambi. Ameenda msalabani kwa ajili ya makosa yangu mimi na wewe, kwa ajili ya maovu yetu, akatusamehe. Leo ametukumbatia, leo anatushirikisha baraka zake. Leo haoni uovu wetu. Ni kwa nini usiuache huo uchungu moyoni? Nataka nikuombee asubuhi hii ili roho ya uchungu, roho ya uchungu, kwa sababu umeumizwa na maneno ya watu, ikuache ili uwe huru. Na yanena maneno haya yatakufaa. Kuishi na roho ya uchungu ni kufupisha maisha yako wewe mwenyewe, na ni kujitakia mateso na kusababisha vidonda visivyoisha ndani ya moyo wako, kusababisha hasira kama mtumishi wa Mungu Daudi anarithisha maadui zake kwa watoto wake. Hii ni hatari. Hebu nikuombee. Inamisha kichwa chako, weka mkono wako kwenye moyo wako. Hebu sema, Ee Bwana Yesu, nipe roho yako. Wewe ulisamehe waliokujeruhi moyo, ulisamehe waliokuumiza sana. Hukwenda msalabani na mtu uliyekuwa umemshikilia moyoni kama adui. Uliwaombea kwa Baba yako wote wasamehewe, hata wale waliokupiga msumari ngii, bado huyo naye ulimwambia Baba umsamehe, hajui. Na kupitia maneno yako na maombi yako yasiyoanguka chini, mimi naamini hata yule aliyekupiga makofi, aliyekutemea mate, aliyekupiga msumari, kwa kuwa uliomba asamehewe, sio bahati mbaya kwamba na yeye alikuja kwa miongoni mwa waliokucha wewe na akalitangaza jina lako kwamba ni jina kuu baada ya kuwa umefufuka. Maana uliomba Baba awasamehe, kwa hiyo Baba akawasamehe, na injili ilipokuwa inahubiriwa na wao wakawa miongoni mwa waliookolewa. Baba, nipe moyo wako wa kumsamehe huyu ndugu yangu, kwa kuwa anayoyafanya hajui madhara yake. Ninamwachilia kabisa kwa moyo wangu wa ndani. Hebu nipe moyo mwepesi.
katika jina la Yesu. Ngoja nikuombe. E Bwana wangu Yesu, muumbie mtu huyu moyo wako, moyo wa kuachilia. Kama Yusufu alikuwa na moyo wa kuachilia ndugu zake, na huyu ndugu yangu anayenisikiliza asubuhi ya leo apokee moyo wa kuachilia, moyo wa kutoshikilia yaliyomtesa na kumuumiza, kwa jina lako Yesu Kristo. Mpe kushinda kwa wepesi moyoni, ili jina lako lipate kutukuzwa. Na anapoachilia tu atashangaa mbingu zinamfunukia na baraka zinamwagika juu yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi nikutakia kushinda salama na neema ya Mungu ikae juu ya maisha yako katika jina la Yesu, amen.
EAGT.